Tunataka hiki, tunataka hiki, tunataka hiki. Na huu mji unataka kutekwa na watu, ni kama watu wawili. Ina maana watu wanataka kugeuzwa wawe watumwa wa watu fulani kuwapitia viongozi. Na hao viongozi ndio wamechukua. Hao watu wawili ndio wameleta hela zinazowatesa mpaka sasa hivi. Lakini malengo yao wakipata madaraka kuna vitu watavishika. Sasa angalizo. Angalizo. Mtu akiwa na uchumi mzuri na ni adui yake atakufanyia vibaya. Kwa kuna sababu ya kupunguza kasi ya uchumi wao. Tuna upunguzaji, sisi ni wengi. Lazima tuweke maazimio. Kama mtu X ana biashara, watu wetu hawatakiwi kununua kwake. Watu wetu wanunue kwa watu wetu wenyewe, ili tuone masikini ni akina nani na matajiri ni akina nani. Kwa sababu haiwezekani unatumia hela unatutesa, alafu sisi wenyewe ndio tunayokuletea hela kama wateja. Hizo hizo unazigeuza zinaanza kutupiga. Kumbe wale wasioweza ndio wakawe wateja wao kwenye biashara zao. Haijalishi ni baba yake na biashara hiyo. Cha msingi unaona hii biashara na huyu mtu mlengo wake ni wa kushoto. Achana. Kama ametundika nguo zitamaliza mwaka asinunue. Mpaka atakapomuona wa itikadi yake ameenda kufanya nini? Kununua. Kama nauza mandazi sokoni hakuna kununua. Kama nauza karanga pange mpaka jioni hakuna kununua. Kama nauza sukari au samaki hakuna kununua. Ili asubiri watu wake wa chama chake waje wamuunge nini mkono. Kwa hilo lazima mlizingatie. Tukifanya hivyo, hata yule anayetukuka kiburi chake chote kitakaa chini. Hata kama ni mwalimu au mtumishi wa umma asifanyiwe, hata kama ameweka duka pale, kama mlengo wake ni huo, ni muhujuma na wahujumu, achaneni nao wanunue kwake walimu wenzao. Tunaelewana? Wengine wote mnameguka, mtafute biashara za watu wenu wenyewe ambao hata wakinenepa kiuchumi ni faida kweli, kwa sababu sisi hapa ni wengi ndio tunaowapa hela hizo, na hizo hizo hela ndizo wanakuja kutuchapa nazo sisi. Kumbe sasa sisi tukiweka mgomo kwenye mahitaji ya kawaida, tukaanza kudumiana wenyewe kwa wenyewe, mara mbili mara tatu, mtaona watazofika na watakubaliana na kile tunacho sema. Kwa sababu ukishamuminya huko, ataweka pale biashara yake haiendi.